Uhali gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, ni siku nyingine tena na kukaribisha katika Jionee Habari. Jina langu ni Amina Chikanaye na tunaanza na muktasari wake. Jukwaa la Katiba Tanzania limewatilia shaka watu sita waliofika katika makao makuu ya jukwaa hilo na kuomba kuwachukua mwenyekiti Bwana Deus Kibamba na mratibu Bi Diana Kidala. Wanachama wa nchi mbalimbali za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC wameanza mafunzo rasmi ya njia ya mtandao ili kukuza teknolojia ya kisasa katika kuendeleza ujuzi kwa njia ya kutoa elimu ya masafa. Tunaanza na habari kamili. Jukwaa la Katiba Tanzania limewatilia shaka watu sita waliofika katika makao makuu ya jukwaa hilo na kuomba kuwachukua mwenyekiti Bwana Deus Kibamba na mratibu Bi Diana Kidala. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mjumbe kamati ya utendaji Bwana Hebron Mwakagenda amesema watu hao walifika ofisini hapo siku ya Ijumaa tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka huu kwa kigezo cha kuwachukua watu hao. Hata hivyo, amesema tayari wameshatoa taarifa kituo cha polisi na kupatiwa RB yenye namba RBKJN RB 2898 ya 2013 na kwamba taarifa nyingine imepelekwa makao makuu ya polisi.
Watu hao bila kujitambulisha wao ni nani, walitaka kumuona au kuwaona Deus Kibamba na Diana Kidala ambaye ni mratibu. Deus Kibamba ndio mwenyekiti wetu. Walitaka kuwaona na kuwachukua. Sasa juhudi za wanausalama wetu hapa zilikwamisha zoezi hilo kufikia lengo, kwa sababu waliambiwa kwamba hawapo, na ni kweli hawakuwepo ofisini. Deus hakuwepo na Diana hakuwepo. Sasa katika mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea pale ni kwamba wale watu walianza kuwadanganya askari, kuwaambia kwamba Deus ni rafiki yao na kwa kweli wanataka wapewe namba za simu. Lakini waliendelea kukaa hapo na gari ikiwa imepaki maeneo ya huko nje kwa karibu saa nzima hivi, wengine wakiwa wametawanyika katika maeneo hayo. Sasa baadaye gari iliondoka. Askari anasema kwamba hakuweza kugundua gari iliondokaje kwa sababu haikutoa mlio wala nini, hatuelewi kama ilisukumwa au vipi, lakini kilichoonekana baadaye, baada ya kuifuatilia, ilionekana gari iliondoka bila kuwa na abiria wale wanaokaa nyuma. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu, ilipotolewa ripoti kwetu kama viongozi, tunaona inatosha kabisa, ni ishara tosha kabisa kwamba tuna haja ya kutilia mashaka haya mambo. Tunaona kwamba tusiyachukulie kirahisi kama yanavyoonekana, kwa sababu matukio ya viongozi mbalimbali na watu mbalimbali kudhuriwa yameendelea hapa nchini. Kwa hiyo hatukutaka kulichukua kama ni jambo rahisi. Kwa hiyo ndio maana tumewaita leo kwamba tuwaambie tumetilia mashaka, na tunashukuru kwamba katika juhudi zao pia walidiriki kuuliza kama kulikuwa na ofisa mwingine yeyote ambaye yuko hapa. Ikaonekana walinzi wetu walijaribu kuwaambia kwamba hakukuwa na mtu yeyote hapo katika ofisi.
Wakizungumza na waandishi wa habari, Bwana Deus Kibamba na Bi Diana Kidala wamesema wamepokea taarifa hizo, lakini wameahidi kuendelea kufanya kazi kulingana na majukumu yao.
Kwa hivyo tutaendelea na kazi kama kawaida, na tunaamini kwamba katika hali ya kawaida wangekuwa hawa ni watu wema, wangeweza kuacha hata ujumbe. Lakini hawakuacha ujumbe, na watu ambao ni marafiki wa Deus wangekuwa ni marafiki, hawawezi kuwa marafiki wa Deus na marafiki wa Diana pia. Kwa hivyo hapo tulitilia mashaka sana na viongozi wa Jukwaa la Katiba wamekuwa wakikutana Jumamosi na Jumapili kujaribu kuona, kwa sababu matukio haya yako mengi sana. Kwa hivyo hatuwezi tu, na hivi walivyosema wanataka wawaone Deus na Diana na wawachukue. Sasa wawachukue kwenda wapi? Unaweza ukaona ni kwenda kwenye misitu. Kwa hivyo ndio maana lakini kazi itaendelea kama kawaida. Na tuko wengi, Jukwaa la Katiba tuko 181 viongozi. Kwa hivyo hakuna mti utakatwa ukakatika.
Kufanya kazi na tunafanya kazi kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya Tanzania, sio kwa ajili ya mtu binafsi. Kwa hiyo jukwaa limeniajiri kama mratibu na nitaendelea kufanya kazi yangu kama ninavyoshauriwa na bodi na ninavyoshauriwa na Watanzania.
Wakati tunawapatia feedback za mara kwa mara wakati wa press conference na kwenye mikutano mingi.
Wanachama wa nchi mbalimbali za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC wameanza mafunzo rasmi ya njia ya mtandao ili kukuza teknolojia ya kisasa katika kuendeleza ujuzi kwa njia ya kutoa elimu ya masafa. Akifungua mkutano huo jijini Dar es Salaam, makamu mkuu wa Chuo Kikuu Huria Profesa Tolly Mbwete amesema lengo la mafunzo hayo ni kuwapa nafasi nchi wanachama kuwa na utaalamu zaidi kwa njia ya masafa. Aidha, Profesa Mbwete ameongeza kuwa hata hivyo, ameongeza kuwa moja ya mikakati waliokuwa nayo ni kuunganisha mitandao ya masafa kwa nchi zote za wanachama.
Ni washa ambayo inashirikisha washiriki kutoka nchi mbalimbali za nchi za SADC, na kila serikali ya nchi za SADC imeteua washiriki wanne kuja kwenye washa hii ya kwanza ambayo sisi Chuo Kikuu Huria tumekuwa wenyeji wa washa hii kwa sababu kile kituo cha kuratibu shughuli za kufundisha walimu kwa kupitia njia ya elimu huria na masafa iko hapa chuoni, na sisi tuliweza kupewa wajibu huu baada ya kushindana na vyuo vingine katika nchi za SADC, tukashinda mwaka 2009. Na hivi leo nimefurahi kwamba baada ya juzi mimi na katibu mtendaji wa SADC kuweka sahihi makubaliano ya kuendesha kituo hiki, leo tumeanza kuendesha kozi ya kwanza ikiwashirikisha wataalamu mbalimbali kutoka nchi hizo za SADC ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kufundishwa matumizi ya mtandao mtandao kupitia platform inayoitwa Knowledge Management System au kifupi KMS. Mtandao huo utasaidia kuweka mafunzo mbalimbali ambayo watakuwa washiriki wa kozi mbalimbali walioko hapa na walio nje ya nchi watakuwa wanaweza kuzifuata huko mbele ya safari. Kwa hiyo kwa vile chuo kimeshatayarisha mtandao huu hapa na baadaye tutaunganisha na mitandao ya kwao kwenye nchi mbalimbali, wote washiriki wamekuja hapa kwa ajili ya kupata utaalamu huo. Na utaona kwamba wananchi hawa wa SADC wako wanaoongea Kifaransa, wako wanaoongea Kiportugizi. Kwa hiyo imebidi washa hii iwe na wataalamu wa kuweza kuwaeleza tunachokisema kwa Kiingereza wakati washa inaendelea ili kuhakikisha kwamba wanaelewa. Kwa hiyo wakalimani wako hapa na wanaendelea kufanya kazi yao, na huu ni mwanzo tu wa shughuli hii ya mafunzo, sababu muda sio mrefu tutaanza shughuli za kozi fupi, na baadaye tutakuwa na kozi za stashahada ya uzamili katika elimu huria na masafa na shahada ya uzamili katika elimu huria na masafa. Kwa hiyo wanafunzi kwa upande wa stashahada na shahada watakuja hapa kwa siku 10 ili kuwaelekeza namna ya kuweza kupata.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Gharib Bilali ameongoza viongozi mbalimbali wa kitaifa wa kijeshi kuuaga mwili wa aliyekuwa jenerali wa Jeshi la Kujenga Taifa marehemu Makame Rashid Mnalihinga. Marehemu Makame Rashid aliyezaliwa mwaka 1944 alijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa tarehe 10 Oktoba mwaka 1964 ambapo alifikwa na mauti tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2013 majira ya asubuhi. Marehemu Makame Rashid ameacha mke na watoto. Mwili wake utaagwa kesho katika ukumbi wa Diamond na kusafirishwa tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka huu kwenda katika kijiji cha Mayawa, kata ya Mahuta, tarafa ya Mahuta, wilayani Tandahimba, mkoani Mtwara kwa mazishi. Mungu aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin. Na katika kuhakikisha